Ukadungwa visu, visu mingi sana, zaidi ya 10 kwa kichwa. Na ya uchungu ni mwenye aliconfirm ni mtoto.
Ukiona mmekosana na bwana yako ama ni boyfriend ama ni girlfriend, ningeomba mtu anatoka tu.
Kwa ameuawa na alikufa kifo cha unyama kabisa kabisa kabisa. Kwa amedungwa visu mingi sana. Tena sahii umemsimamishia maisha yake, umemuua tu kifo yenye iko akufe.
Tu mtoto wetu atafutiwe haki juu mpaka saa hii tulienda polisi, lakini mpaka saa hii mtoto wetu hatujapata justice.
Kaniambia nakupenda sana kasizi kangu, live long for me. Mbona wewe huku live long for me sister yangu? Mbona wewe huku live long for me? But si kupenda kwako, mwenye alifanya hiyo kitu, Mungu wetu anakuona.
Why the brutal murder of Kate? So kuna huyu msichana aliuawanga anajiita KATE, Sharon Kate Mwai. Sijui kama mnakumbuka hiyo story, hiyo incident ilihappen pale Kayole Junction. Kuna huyu dem aliuawanga na boyfriend yake akamstab kwa kichwa na kisu 10 times mpaka aka make sure amekufa. Sijui kama mnakumbuka hiyo story. So wacha niwaguzie before niwaambie the reason why Kate aliuawa na boyfriend wake. Iko hapa na itakushangaza zaidi, because wakati hiyo yenye Kate alikufa watu walikuwa wanashindwa ni nini, wanasema tu oh, ni mambo ya marriage, sijui nini, vita za marriage, ugomvi za marriage, but now the truth is out. Imejulikana kilichosababisha boyfriend ya Kate kumuua. So huyu Kate alikufa pale Kayole Junction, aliuawanga na boyfriend yake usiku. Kate na huyu boyfriend inasemekana walikuwa wamekaa for only 2 years on date, walikuwa wamekaa kwa relationship 2 years. So kuna siku Kate alikuwa ametoka zake, kulingana na rafiki yake venye anaelezea, alikuwa ametoka tu shughuli na wakamiti jioni hapo akitokea kwa shop na wakaongea 1 2 3, kisha Kate akaenda kwa hao, na venye alienda kwa nyumba waliongea na Kate almost 1 hour mpaka ikafika majioni. Kate akamwambia nini, mimi nataka kupika, unacheki. So wakati huyu boyfriend ya Kate alikuja kwanza na akatuma mtoto wapi? Kwa duka. Wakati alituma mtoto kwa duka, mtoto akaenda faster faster na akarudi pale kwa nyumba. Venye alirudi kwa nyumba, hapo ndo alisikia mama yake wakiwa wanagombana na nani? Na huyu jamaa. Mama yake alikuwa anagombana na huyu jamaa vibaya sana. Na huyu kijana akafanya ni kama anarudi kwanza hii, anarudi nje. Unajua ni kijana ako na 11 years old. Akafanya nikaa tena anashuka the stairs anarudi pale nje. Na ndo maana soja akamuuliza, na ni nini inaendelea huko kwa room yenyu? So kijana akajaribu kuambia nimesikia tu mam na huyo jamaa wana nini? Ni kama wanagombana kidogo. Kidogo kidogo kabla hajamalizia, huyu jamaa akatoka amejifunika nini? Ile shuka ya Kimasai. Huyu muuaji sasa serial killer mwenye anajiita Samuel Mathenge akatoka kama amejikava na shuka ya Kimasai, na hapo ndo soja alisuspect kitu, akajaribu kumuita jamaa akachana mbuga. Kijana naye sasa akatoka mbio kurudi kwa nyumba, ndo akapata mama yake amedungwa mavisu nyingi sana kwa kichwa na amekauka papo hapo. So watu wakakuwa wanajiuliza ni nini hii imepelekea huyu jamaa kuua huyu kijana, kuua huyu msichana, a 40 years old mwanamke ambaye anajiita Sharon Kate Mwai. Na hapo ndo kumbe siri ilikuja kujulikana baada ya DCI kufanya uchunguzi wake vizuri vizuri. Wamepata kumbe huyu mwanaume mwenye anajiita Samuel Mathenge. Samuel Mathenge ni mwanaume alikuwa na bibi. Mnaona? Samuel Mathenge ni mwanaume alikuwa ameoa bibi yake. Na this all 2 years yenye wameishi na huyu mwanamke, bibi yake kumbe alikuwa ameenda wapi? Huko majuu. Alikuwa ameenda job Oman. Alikuwa ameenda kazi Oman. Na amefanya kazi huko Oman 2 years, so the contract ilikuwa inaelekea kuisha. So venye the contract ilikuwa inaelekea kuisha, hapo ndo aliamua kufanya nini? Kuambia huyu Kate ukweli. Akaanza kuambia Kate, unajua mimi enyewe nimekudanganya for long, for 2 years, but ukweli ni kwamba mimi nakuanga na mwanamke mwingine. Mimi niko na bibi na niko na watoto na wako ushago. Unaona?
Kate akajaribu kumwambia, kwa nini umeniwaste hivyo? Kwa nini umespend all my 2 years ukinidanganya? Hauna bibi wala hujawahi oa, tukisettle vizuri na uliniambia vizuri bibi yako alikufanga kitambo. Imekuwaje saizi unasema kwamba bibi yako hako alienda kazi? Sasa hapo ndo ugomvi ikakuwa, Kate akaanza ile kuoverreact, akaanza kukua. Unajua lazima hata wewe, hata kama ni wewe, utafeel ile kiasira, huyu mtu amekuwa na kudanganya. Unajua better umeingia in relationship yenye umejua huyu mtu wenyewe ako na bibi na ako mahali fulani. Lakini Kate alikuwa ameweka hopes zake zote kwa huyu jamaa. Hata ukisikia akiambia best rafiki yake kwamba mimi nafikiria kufungua kibusiness, nipanue business ikuwe kubwa, ni kwa sababu Kate alikuwa ameomba huyu mwanaume pesa. Alikuwa ameambia huyu mwanaume, enyewe mimi nataka pesa, nifanye nini? Niongeze business at least tuone kama life itakuwa fiti. Lakini badala yake huyu mwanaume badala ya kumsupport anakuja anamwambia ako na bibi. Na hapo ndo ugomvi ilianzia. Hapo ndo ugomvi ilianzia, hapo ndo alianza kugombania. Hapo ndo Kate alistukia, akaanza ile, unasikia tu ile hasira za mwanamke tu kujibu mtu vibaya. Ama tu kujibu, kujaribu ile hasira kutoa ile hasira. So kumbe huyu jamaa alikuwa na bibi ako majuu na alikuwa anarudi. Na bibi yake mwenye ako Oman alikuwa anajua huyu jamaa ako wapi, ako kazi Nairobi. Kwa sababu wakati alienda kidogo kidogo huyu jamaa naye hakukaa sana ushago kwao, akatoka akakuja Nairobi. Unaona? Akakuja Nairobi. So bibi anajuanga huyu jamaa ako kazi wapi? Nairobi. Kumbe huyu msee ako pale ni kagoldiga, amekuja tu kunyonya. Sababu unaona Kate alikuwa amemchukulia ni kama nini? Ni kama ni husband kabisa. So huyu msichana alikuwa akipata pesa yake kidogo kwa biashara yake ya saloon, anakuja anapea huyu jamaa. Yaani jamaa amemdanganya kabisa, anaanza kumuonyesha nyumba zenye anajenga home. Kumbe hiyo nyumba ni yenye bibi yake anamtumia pesa kutoka wapi? Kutoka huko. Sasa wakati amejua bibi amerudi, ndo anatafuta the reason venye wataachana huyu mwanamke. Na venye aliona ni ngumu hawezi achana. That's why siku hiyo alikuja wakakuwa tu na kaugomvi kadogo kadogo, jamaa akaingia kwa kitchen akachukua kisu ya mboga, akadunga dunga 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 huyo msichana vibaya sana. Mpaka akihakikisha amekufa. Na baada ya kumdunga amedisappear. Until now family they are looking for justice. Mpaka saizi familia bado wanajaribu kutafuta haki ya msichana wao. Huyu anajiita Sharon Kate Mwai. Mwenye aliuawa pale Kayole Junction. Bado the family wanatembea kila siku, wako kwa DCI, kila siku wako kwa polisi, up and down kutrace huyu jamaa alienda wapi, lakini hajawahi patikana. Hajawahi patikana ako wapi. Hey guys, ni nini huwa inafanyika by the way? Ni nini huwa inafanyika? Juu at first huyu mwanaume aisema ati alikuwa anapenda Kate sana. Mtu unampenda sana huwezi mfanyia kitu kama hiyo walai. Kwa sababu kama alikuwa ameona ni vigumu Kate amekataa kuunderstand, na yeye anapenda bibi yake sana, ange walk out, angetoka aende tu, aende kwa boma yake. Ange force kitu, overreact, kwa sababu first alikuwa anatumia Kate. Unaona? So huyu mwanaume kitu angefanya, ange walk out tu, arudi kwake, aendelee na maisha yake. Nothing ingemfunga sababu hata hawana mtoto na Kate mwenyewe. Kate alikuwa single mother, mama ya watoto wawili. Na alikuwa amejisimamia over more than 20 years akiishi hivyo mwenyewe. So guys, kuna sometime bana, relationship kuna mahali ikifikia uone imeanza kukua ma red flag. Better utoke mbio. Mjiseparate, sababu unajua hii kitu yote inasababishwanga na kiasira. Mtu anaweza kuwa na hasira fulani hivi, unastukia umefanya kitu enye hata hukuwa una expect. So wife sahii atarudi, akuja asikie ama sijui amepata ripoti akiwa huko kuna hii na hii mzee yako amefanya kitu ambayo itastua. Anyway guys, family are looking for justice, na mtu yote mwenye anamuona familia sijui nasema oh post or report mahali popote pale hivyo, justice ipatikane kwa nani? Kwa huyu msichana pale Kayole. Anyway, in the meantime, make sure umepiga like. God bless. Peace.